Bismillahi rahmani rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulihil karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin wama ja'alahu Allahu illa bushra walitatma'innu bihi qulubukum wama an-nasru illa min 'indillahi inna Allaha azizun hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia ndani ya Suratu Al-Anfal tukio Mtume sallallahu alaihi wasallama alipotoka Maka kwenda Madina, alisema jambo: hatuwezi kusimama sisi bila ya vitu viwili, bililmi walmal yabinu nnas mulkahum, kwa elimu na mali ndio watu hutengeneza familia, hutengeneza uchumi, hutengeneza taifa, hutengeneza dola. Lan yubna almulk, dola haitengenezwi biljahil, kwa ujinga uliokithiri, wala iqlali, na ufukara. Hasa sisi Waislamu yatakikana tusome sana na tupate mali nyingi, tupate kujiongoza wenyewe. Elimu na mali ndo watu hujenga taifa. Sasa bila maneno mengi, alipofika pale Madina akisema hatuna kitu sisi na watu wa Maka wametunyang'anya mali zetu. Kwa hiyo kuna msafara wa Kikuraishi umeenda Syria unaongozwa na Abu Sufyan. Kwa hiyo twendeni tukawanyang'anye mali zetu walizotunyang'anya. Kwa kweli walikwenda msafara wa pesa na wa biashara waliukosa. Fajamaa Allahu bainahum wa baina aduwwihim bighairi mi'ad. Kwa ghafla tu wakakutana na maadui pasi na promise. Napokuja ni hapa sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichanganikiwa kibinadamu kwa sababu yeye alitoka na watu 313, wakaja watu 1000 kasoro. Sasa karibia mara tatu yao, tutapigana nao vipi hawa? Mtume akasema hao wakiuliwa Mwenyezi Mungu hawezi kuabudiwa tena katika ardhi. Ndio hapo akaomba dua. Ndio Allah asema idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlivyokuwa mkihitaji ulinzi kwa Mola wenu, fastajaba lakum, akakuitikieni. Anni mumiddukum bi alfin minal malaikati, kuna musawimin, minal malaikati munzalin, minal malaikati murdifin, kwa kutelemshiwa malaika 1000. Malaika walikuja, na hilo lote ni kwa ajili ya kuleta furaha. Ni kweli dua zilifanya kazi. Tusiende sana, tutakuja kusimulia ndani ya Ramadhani Ghazwat al-Badr. Lakini nusra walioiona, waliona malaika kabisa wamevaa na vilemba vya kijani. Hii yote ni kazi ya dua. Na wewe uko wapi sasa? Huombi dua. Tumesema hii Shaabani yote kila siku mtu usitoe nyingi, basi angalau kila siku buku tu, buku tu, alfu tu, shinan 1000 shilingi. Alafu baada ya hapo sema maneno yako, muombe Allah. Hichi ni kipindi cha kupewa sana. Lakini mwisho tulitangaza dua yetu kubwa ya tarehe 12 siku ya Jumatano Februari 2026, ambayo ni siku ya kesho. Asema la mgambo lishalia, so kwa na mwana abebejiwe. Dua hii ni muhimu sana. Ni dua kubwa ya machozi, ni dua ya sisi wenyewe kujiombea pesa, kujiombea afya, kujiombea uhai, kujiombea kuepushwa na maradhi, maradhi ambayo yanaita min sayyi al-asqam, yale maradhi mabaya, kimwi, saratani. Sasa hapo kwa saratani hatari, upofu, uchizi, kutokuwa na akili, katika maradhi mabaya. Lakini ulemavu, na siku hizi ulemavu una dalili, Maana ukitaka kuwahi kuna boda boda, yani boda tu boda. Hizo hatari. Wanaoendesha wenyewe ndio azimu, sio mimi. Mmoja anasema Tanzania tuna Dar es Salaam tunaenda azimu watano. Wa mwanzo daladala. Yeye anajua anaenda kupaki hapo mbele, kupakia ukushusha na anakunyima na anakuovertake. Hapo akifika mbele anakusimamia. Mwingine boda boda, anajua anaenda kusimama pale, lakini hizo spidi 120 hapo anaenda kusimama pale. Japo si wote. Sasa dua ni muhimu kuepushwa na ajali kama hizo, kero kama hizo. Tulisema muhimu majina yako, tukasema sadaka yako usikose. Mpaka hivi sasa wako washajitolea vichinjo vyao na wengine wanakuja, bado wewe, bado wewe, bado majina yako. Na safari hii si jina tu, nipigie simu. Namba ndo hizo hizo namba unazoziona, ndo piga moja kwa moja. Nahitaji dua, utaratibu wangu wa sadaka uko wapi, au kushiriki na shirikije? Lazima uombewe dua, ahamu shay. Kwa hiyo tunasema kwa sababu dua yenyewe tumeihamisha siku tatu, na saa nyingine kipindi hichi kinachukua masaa mawili ndio kinaruka, hakiji kwa wakati. Pengine aliokuwa Kenya akachelewa kuja, na ni kweli, ni hakika. Muitikio ukiwa unaridhisha, dua itafanywa nje ya mji. Mwitikio tukiona si mkubwa sana, basi tutaifanya hapa hapa. Tutaifanya hapa hapa. Slogan yetu, ndimi za watu 40 ni tiba, na ndimi za watu 40 pia ni sumu. Usipende kutrendi trendi katika jamii kwa kusema vibaya. Hey, huyu ndo mjinga, huyu ndo amempiga mwenzie namna hii, nusu amuue. Mungu atamlipa, tunakuambia hapa hapa. Sasa ndimi za watu 40 zikikusemeza jambo lazima ukauke. Lakini pia zikikusemeza kwa kheri ndimi 40, bwana Mungu amjalie, unajaliwa kweli. Lianna Allaha wada alhaqqa ala lisani nasi, Mungu ameweka haki katika ndimi za watu, wanaongea kwa haki zile. Ili umjue mtu wa peponi ni nani, subiri mtu akifa. Haya, Mungu amjalie jamani mkaka yule. Alhamdulillah, Mungu amsamee makosa yake. Yule bwana alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu wa kheri, basi wa kheri. Lakini unakufa asema ka hey, dunia itapumua. Ujue huko kweli kuna shughuli, na hayo hatuyatarajia. Troops yetu hii imejipanga kwa dua. Troops yetu hii imejipanga kwa dua. Lakini pia fuatilia na mambo mengi. Ramadhani usikose darasa mbalimbali. Inshallah Ramadhani hii natarajia kwenda umra mara moja. Kama nitakwenda umra, nikifika kule nitafanya dua ya live nikiwa Maka inshallah. Yani hizi siku tutazitafuta, tumeanzia Rajab, Shaabani, Ramadhani ndo kilele cha jambo. Dua kwenda mbele. Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala ashrafil anbiya imamil mursalin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wa Shaaban tufungulie mambo yetu. Wasiokuwa na wake wape wake, wasiokuwa na waume wape waume, wasiokuwa na watoto wape watoto, wasiokuwa na vibanda wape nyumba zenye wasaa mzuri, waliokuwa wanaishi maisha mabovu waondoshee, wasiokuwa na kipando wape usafiri, wasiokuwa na masikilizano maelewano wape maelewano, wasiokuwa na furaha basi wapatie furaha. Na wote wale ambao wanashuhudia kipindi hiki, tunaanza hapa, kila mmoja mfariji, lakini pia waoneshe tulipo waje kupata dua na zikubalike dua hizi. Lakini pia na sisi wenyewe katika dua hizi usituache, tutengenezee mambo yetu. Kubwa zaidi tunaomba kila mmoja Ramadhani hii asiifunge kinyonge, tupate futari nzuri nzuri, tupate nguo nzuri nzuri, na Ramadhani yenyewe isitusumbue na utupe ujira wake. Lakini pia waliokuwa wagonjwa tunakuomba uwaamshe vitandani, uwape siha njema, watoto wetu wakuze, waepushe na maovu, waepushe na mitihani ya kila sampuli, alafu wapende elimu, wastaarabike. Na kila mmoja aliyokuwepo hapa na anayesikiliza dua hii, mjalie mmoja kati ya kizazi chake atokee mtu mkubwa. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.
Namba hizo zinapita insha Allahu taala kesho
Tarehe 11.
Tarehe 11 kesho. Ni tarehe 11, sawa. Tamam. Kesho ni tarehe 11, siku ya Jumatano. Tamam. Sasa namba zetu hizo hapo. Kameramani, tunakuomba kipindi hichi tukirushe sasa hivi, pengine chengine kitarushwa kesho asubuhi cha mwisho kabisa. Zingatia hichi kipindi hichi insha Allah. Na ratiba yetu leo tutakuwa na mhadhara sehemu itaitwa kwa Mama Chuchu Madina. Lakini Ijumaa hii tutasalia Songea Kipande Shauri Moyo. Lakini kesho Jumatano tarehe 11 sio 12 tutamuomba Mungu inshallah usiku. Na wale watu wote waliotuma majina yao WhatsApp tumeyazingatia, na muda si mrefu tutaanza kuyapakua. Mwenyezi Mungu atusaidie sote.